Bwana.
Ni kweli ukizungumzia kati ya watu ambao wametolewa mbali na Mzee Magufuli ni wewe, kwa sababu ni mtu ambaye ulipitia kwenye matatizo mazito sana, na lakini mheshimiwa aliweza kukutoa sehemu ambayo ilikuwa haistahili. Kwa kifupi, unaweza ukamzungumziaje Mheshimiwa Rais Magufuli kwa miaka 5 ambayo imepita katika uongozi wake?
Si umeona?
Yeah.
Nani kafanya hivi?
Yeah.
Tangu Tanzania imeanza, nani kafanya?
Yeah.
Nani kafanya? Nakuuliza wewe. Nani kafanya hivi? Basi tumpe
Yeah.
kitu alichokifanya. Ndio matunda yake haya.
Ndio.
Hai.
Safari baada ya wewe kuweza kutoka kule ambako ulikuwa, tuliona baada ya kutoka ulikuja kwa nguvu kidogo ukafanya mashow fulani, lakini baada ya hapo tukaona kama ile nguvu ilikuja ikakata. Tuliona hata Papi alitoa nyimbo fulani ambazo zilikuwa nzuri sana pale mwanzoni, lakini naye pia tuliona upepo sasa hivi amekata, hakuna kazi zote ambazo tunazisikia. Mzee wangu, wewe pamoja na Papi kuna mipango gani ambayo ipo kati yenu?
Kusema kukata si tatizo. Hey, kwa sababu mimi ni msanii.
Yeah.
Msanii ni kila daily inaendelea.
Yeah, ndio. Yeah.
Sema speed inapungua, lakini kukata ni ngumu kwa sababu mimi mpaka kufa nitakuwa msanii.
Yeah, ndio. Lakini msanii mzuri sana wewe na Papi na mtoto wako. Sasa kuna kitu gani mzee wangu, labda tufumbue kidogo, ambacho kinasababisha hamsikiki sana, lakini watu wanawapenda vile vile?
Tutasikika tu. Tunakosa promoters lakini tutasikika tu taratibu, tunakuja tu.
Mipango labda ipo ya kurudisha bendi ama utaendelea kufanya wewe na familia yako?
Mpango wa kurudisha bendi ipo, lakini kwa sasa hivi niko na Papi kama
Yeah.
solo musicians.
Yeah.
Yeah.
Baada ya kutoka gerezani mzee wangu, sasa hivi umenawili, umependeza, rangi ile imerudi. Yaani kama ujana umerudi tena upya yani.
Hapana, mimi ni kila siku niko hivyo hivyo. Nashukuru.
Lakini sasa hivi umekaa umeng'aa zaidi.
Asante baba, nashukuru.
Ama bibi yetu anafanya kazi yake vizuri.
Inaelekea. Inaelekea kwa sababu tumeniona wewe. Inaelekea. Tumpe iko yake.
Ndio.
Amen.
Vijana wengi wameonekana kuja maeneo haya hapa ambao wanatoka kwenye dance Bongo Flava. Unaweza ukazungumzia pia safari hii ya kukusanya wasanii, kuwaweka pamoja na kuonekana ku celebrate hivi kitu ambavyo serikali imeifanya. Mzee wangu.
Ni kwa ajili ya rais. Rais ndio ana ile mkusanyiko tuseme, ile mapendo. Ndio maana unaona nakwambia, unaona ilivyojaa.
Yeah. Yeah.
Ni kwa ajili yake. Hakuna mtu aliyefanya hivi zaidi ya Magufuli.
Yeah.
Magufuli ni zaidi.
Kwa wewe ni shabiki namba 1 kabisa wa Dr. John Pombe Magufuli.
Sio shabiki search, lakini mimi ni Magufuli tuseme.
Yeah. Yeah.
Ukisema shabiki bado mimi ni Magufuli moja kwa moja.
Yeah.
Ndio maana niko hapa. Ningekuja kufanya nini?
Kwanza sasa hivi mzee wetu mzee Nguza tunampa jina la Magufuli.
Mimi ni Magufuli moja kwa moja.
Hakuna tena mzee Nguza.
Magufuli moja kwa moja.
Yeah. Kwa hiyo hapa tunategemea kuimba sea au tunaweza Magufuli wa Mwigalo.
Ndio maana mimi nasema si niko hapa. Tulieni tu mtanisikia kitu gani nimekuja nacho. Mtasikia surprise yangu ambayo nilikuja nayo.
Yeah. Mikakati ya kuandaa show nyingine kubwa kama ile kipindi kila kati mmetoka gerezani, ipo mikakati ya kuandaa show kubwa sana.
Ndio maana nasema lazima tuwe taratibu kwa sababu promoters, unajua hii vitu ni lazima wa invest. Lazima uwe na promoter, ujue pa kuanzia. La sivyo, unajua kama Coca-Cola bado wanatangaza, sigara bado inatangaza, bia bado inatangaza, kwa nini tusitangaze?
Yeah. Lakini watu wanasema kama mziki wa dancing sasa hivi kama umeshuka hivi tofauti na zamani. Hii kwa upande wako unaweza ukazungumziaje urudi wenu mpya katika industry ya mziki huu wa dance?
Kushuka kwa namna gani?
Yaani umeshuka ndio.
Kushuka si matangazo, si ndio maana? Ndio maana narudia kama sigara inatangaza na kila siku watu wanavuta na bado inatangaza.
Yeah.
Na bendi ni hivyo hivyo.
Yeah.
Haijatangazwa.
Yeah.
Ikitangazwa mbona leo zipo watu wanajaa?
Yeah, ndio.
Si tangazo tu.
Yeah. Ama ule upotevu wenu nyinyi ndio ulisababisha huu mziki wa dance kushuka?
Hapana, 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 hapana. Ni matangazo tu imefifia.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kifanyike nini hasa ili mradi mziki wa dance, mziki pendwa kabisa Tanzania, uweze kurudi tena kwenye ramani kama zamani?
Ni matangazo tu, hamna kitu kingine zaidi ya matangazo.
Yeah.
Na wanamuziki wenyewe wafanye kitu kipya, wafanye bidii.
Yeah. Yeah.
Sio wanabakia tu Seya Mivalo, Seya Mivalo kila siku.
Yeah.
Nani atakuja?
Yeah.
Seya Mivalo amesikia miaka 20 iliyopita bado
Yeah, lakini tuna Papi. Papi inakuwaje bro?
Vipi unaongea nini man?
Mzee wangu bro umekuta
muziki haija draw.
Si hapo hiyo sio muziki.
Sina mimi nasema.
Si ni muziki hiyo. Sema muziki iko aina nyingi.
Papi bro inakuwaje?
Hapo hapo hapo.
Unaona kitambo kidogo bro wangu.
Haya sana.
Lakini hapa katikati tunaona tulitoa nyimbo nzuri sana ambazo zilipendwa baada ya kutoka kwenye matatizo. Lakini kwa sasa tumeona brother yangu kama hatuoni kazi. Kuna kitu gani kingine ambacho kinaendelea?
Kazi zipo ila ni timing kumchinja Kobe.
Na time kumchinja Kobe. Kwa sasa hivi tunamwandaa kumchinja.
Tushamchinja bado kumfanyia tu maandalizi.
Labda tunaandaa nini baada ya kumchinja? Ile supu yake tutainywa.
Supu lazima watu wanywe na nyama watu wale. Kitu kama hicho yani.
Kwa hiyo nataka timing kidogo. Tunarudi kivipi hasa kwa hiyo timing? Tunakuja na album yako peke yako ama kushirikiana na mzee ama kutakuwa na bendi ambayo itakuwa inawahusu?
Sisi pia tuna bendi yani baba na mwana, kwa hiyo ni bendi. Yeye atakuwa pia na albamu yake na mimi na albamu yangu, na tutafanya albamu yetu wote pamoja. Sababu tunafanya mpaka albamu ya gospel, kumbuke, kwa sababu mpaka tuko hapa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa lazima tumuimbie Mwenyezi Mungu yani.
Yaani mimi nikiwazungumzia mafundi namzungumzia Papi, kwa sababu ile nyimbo yako ambayo uliimba ile dunia lili lili, ile nyimbo bwana kali sana. Zile njia mimi nazifanyaga mazoezi nipite kama mule nashindwa bro.
Utakuja kufa ndugu yangu.
Yaani ulitunyoosha mule ndani.
Kwa sababu watu wanataka kuiga kitu rahisi, mimi sipendi kufanya kitu rahisi, napenda nifanye kitu kigumu. So unaelewa? Kitu kama hicho yani.
Kwa hiyo kipo chengine kama kila ambacho kinaandaliwa.
Sio kipo, vipo.
Vipo. Kwa hiyo unasubiri muda utoke. Vipi kuhusu collab na wasanii wengine?
Nimefanya, ndio maana nakwambia ninahitaji muda. Sasa nimefanya collab na wasanii wengi, afu sichagui. Gospel, Bongo Flava, wote dance nimefanya nao. Yeah.
Unajua unachanganya Bongo Flava, gospel, dance nini?
Kwa sababu kila mtu anapenda mziki wa aina yake, kwa sababu kabla hata sijapata matatizo nilikuwa nafanya hivyo. Kama nyimbo zangu nyingi nilikuwa naona ni zingine rumba, zingine zuku, zingine za dance moja kwa moja, zingine nilikuwa napiga kama Bongo Flava, kwa hiyo hivyo yani.
Bwana bro, mimi nataka kusikia neno lako la mwisho ambalo watu wanawapenda sana wewe na mzee wako. Unaweza kuambia nini mashabiki ambao wanampenda sana sana? Wanampenda Papi na baba yake mzazi kwa vile vitu ambavyo walivifanya lakini pia wanavifanya sasa hivi.
Na sisi tunawapenda. Maana mimi najua kwa sababu upendo hauchagui. Ukiwa na upendo basi utawapenda watu wote. Basi naomba tupendane tu wa Tanzania na hata ambao sio wa Tanzania tupendane hivyo hivyo. Yeah.
Unamzungumziaje rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika awamu ya 5 ambayo imepita na sasa hivi anaenda kugombea tena kuifukuzia awamu nyingine kama endapo akipata nafasi hiyo?
Ndio maana niko hapa kwa sababu unajua namsupport mzee wangu, rais wangu, ni mzazi wangu, na unajua mpaka niko hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini alimpitia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ndio alipitiwa na rais mpaka hapa unaponiona niko hapa na kuja kumsupport mzee.
Mzee ameniambia hapa kwamba sasa hivi anaitwa Magufuli. Wewe unaitwa nani sasa hivi?
Sasa kama mzee anaitwa Magufuli, babangu mwingine anaitwa John Pombe Magufuli, na mimi sina kwa Magufuli mdogo. Mi Junior Magufuli.
Dogo ananiambia, oh bwana, wewe ni nani shabiki? Mimi sasa shabiki tena, shabiki mimi ni Magufuli moja kwa moja. Nasema shabiki kivipi? Mimi si mshabiki, mimi ni Magufuli moja kwa moja.
Magufuli moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sasa huyu sasa tunampa nani? Majaliwa huyu.
Huyu mimi nani? Mi Junior.
Junior Magufuli. Bwana, asante sana mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ. Ilikuwa ni moja kati ya exclusive interview ambayo tumefanya na Mzee Nguza na Papi, mtu na mwanaye, kuhusu na mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi. Kitu cha muhimu ni kwamba ili mradi uwe member namba moja kabisa unaweza kubonyeza alama subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele kwa update zaidi. Asante.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check TOPLEVELTV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.